Haya, tunaendelea na awali tuliona taarifa moja kati ya taarifa kubwa kwa wiki kadhaa zilizopita ni uchaguzi ambao ulifanyika kule Venezuela ambapo Rais Nicolas Maduro alipata ushindi mwembamba, ushindi ambao umesababisha vurugu kubwa, watu wakidai kwamba uchaguzi haukuwa huru na wa haki. Lakini pia tumeona ni nchi ambayo imekuwa ikiwekewa vikwazo vingi, moja kati ya mataifa yenye vikwazo vingi vya kiuchumi ambayo imewekewa na Marekani na mataifa mengine ya Magharibi. Sasa hivi karibuni baada ya hayo kutokea, upinzani ulienda mahakamani, bado mahakama ikathibitisha ushindi aliopata Nicolas Maduro ambaye anaongoza katika kipindi cha nne sasa. Na sasa tuungane na Profesa David Monda ili tuangazie kinachoendelea kule Venezuela. Profesa, habari za New York na karibu sana. Na Profesa, kama unatupata karibu sana.
Hello?
Habari za hapo ulipo?
Niko vyema. Habari za Dar?
Dar es Salaam kwema kabisa. Karibu sana Profesa David Monda, mchambuzi wa masuala ya kimataifa na mhadhiri wa miongoni mwa vyuo vikuu kule nchini Marekani. Hebu tuambie kwa ufupi kinachoendelea hivi sasa nchini Venezuela. Tumeshuhudia ni kama nchi haitawaliki hivi, sio?
Ni kama nchi ambayo inapitia sokomoko za kisiasa kwa njia fulani, na mbarika iliyopo wakati huu ni kwamba Rais Maduro amejitawaza kuwa mshindi wa uchaguzi, lakini kuna hali ya sintofahamu kwa sababu matokeo ya uchaguzi serikali ya Maduro imekataa kuyatoa. Kwa hivyo imeleta changamoto kubwa kwa sababu ni kama Rais Maduro anataka kubaki mamlakani kimabavu. Tunajua kwa miaka mingi sasa Marekani imekuwa na vikwazo vya kiuchumi, na wakati huu marais wa kutoka Mexico, rais wa kutoka Colombia na rais wa kutoka Brazil wanajaribu kufanya upatanishi kuona kama kwamba pengine Maduro anaweza kulegeza msimamo wake na pengine asalimu amri na kuondoka madarakani, lakini hali ni tete sana wakati huu.
Profesa, umesema kuwa amejitawaza. Hiyo inawezekana vipi? Kwa sababu kwa mujibu wake ametangazwa pia na kuthibitishwa kuwa ndiye mshindi wa uchaguzi, lakini tunaona pia kwa upande wa mpinzani wake mgombea ambaye alikuwa ni mpinzani yeye Edmund Gonzalez aliitwa pia mahakamani licha kuwa hakujitokeza, na madai yake alikuwa ni kwamba kile ambacho mahakama kitatafsiri ni sawia pia na serikali.
Naomba urudie swali, sikupati vyema.
Naam, Umeeleza kuwa amejitawaza mwenyewe kuwa rais, lakini kwa mujibu wa tume yeye ndiye ambaye ameambiwa kuwa ameshinda. Lakini tukiangalia kwa mpinzani wake Gonzalez, aliitwa mahakamani kwa sababu walitaka uchunguzi zaidi ufanyike na hakutokea huko mahakamani. Kwa hivyo unaona katika mazingira haya bado hana ile right ya kuwa rais wa taifa hilo.
Dada mkurugenzi, kuna shida ya mawasiliano hapa, ni kama ni vigumu kupata,
Labda nijaribu mimi
ni kama sauti inafifia pale kidogo.
Bila shaka mimi unanisikia, bila shaka mimi unanisikia? Naona kuna shida ya mawasiliano.
Hello?
Naam.
Naona kuna shida ya mawasiliano hapo, lakini ni wakati wanaweka vizuri mawasiliano ya Prof. Ulisema vizuri hapo kwamba Edmundo Gonzalez ndiye ambaye amekuwa mpinzani wa karibu wa Rais Nicolas Maduro ambaye amekuwa akiongoza Venezuela kwa kipindi kirefu tangu alipochukua madaraka kutoka kwa Rais Hugo Chavez. Lakini Venezuela limekuwa ni taifa ambalo limekuwa na changamoto nyingi za kisiasa na kiuchumi, hasa likionekana kwamba ni taifa ambalo pia limewekewa vikwazo vingi kama tulivyosema. Nicolas Maduro alithibitishwa na tume kuwa amepata ushindi wa Asilimia 51. Lakini asilimia 43 akionekana mwanadiplomasia yule uliomtaja Edmundo Gonzalez akishika nafasi ya pili kwa asilimia 43 ya kura.
Edmundo Gonzalez.
Na kumbuka kuna mwanamama yule mmoja kati ya figa kubwa sana ya upinzani ambaye alizuiliwa kugombea. Labda turejee kwa profesa. Profesa, awali ulisema kwamba Nicolas Maduro alijitawaza kuwa mshindi. Maanake ni kwamba ni dhahiri kwamba uchaguzi huo hakupata ushindi wa kihalali
Ni vigumu kujua kwa sababu upinzani wanasema ya kwamba serikali haijatoa matokeo yote ya uchaguzi, na vile upande wa upinzani wanavyo dadisi, wanavyo hesabu takwimu zao, wao wanaona ya kwamba wameshinda uchaguzi huu, ya kwamba sio Maduro aliyeshinda, lakini ni upinzani ambao umeshinda. Na changamoto iliyopo pia ni kwamba kwa wakati huu waandamanaji wengi zaidi ya 50 kwa wakati huu wamefariki kwa maandamano, na pia serikali inawakamata wanaharakati wa upinzani wengi, vibali vyao vya kusafiria vinapigwa kalamu, na vile tunajua kuna ule uhasama kati ya Marekani na serikali hii ya kisoshalisti ya Maduro. Kwa hivyo itategemea itakuwa ni vipi Maduro akiamua akatae katakata kuondoka Marekani,
madarakani.
basi kunradhi, basi akikataa, basi pengine huenda jeshi likashinikizwa kuingilia kati, kwa sababu hali ya kiuchumi ya Venezuela kwa vikwazo vya kiuchumi vya kutoka Marekani na vikwazo vya kiuchumi kutoka Colombia, kutoka Brazil, kutoka mataifa mengi, na Venezuela sasa haipati ile usaidizi wa kiufundi na kifedha na teknolojia kutoka Cuba. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu kwa Maduro kuendelea kukaa madarakani, na nadhani akikazana kukaa madarakani huenda kukawa na vita vya ndani, kwa sababu zaidi ya nusu ya wa Venezuela wamehama taifa yao, wameenda Colombia, wameenda Brazil, hata wengi wamekuja hapa Marekani, wako mpakani.
Sasa Venezuela inaonekana ni taifa ambalo linapata shida nyingi sana. Kosa lao ni nini hasa? Kwa sababu imeonekana kwamba hata wagombea ambao wanagombea dhidi ya Nicolas Maduro hata kipindi kile cha Hugo Chavez walikuwa ni wagombea ambao wanamtazama, wana mwelekeo wa kimagharibi zaidi, na hawa ndio ambao chaguzi zikiisha tunaona kunakuwa na vurugu nyingi. Nini ambacho kinafanya Venezuela iwe ni nchi ambayo haina utulivu? Ina kitu gani hasa? Kwa nini miaka nenda miaka rudi tunasikia Venezuela ni vurugu tu? Kuna namna yoyote ambayo mataifa mengine yana mkono wake kama vile Marekani?
Kusema kweli hilo ni swali gumu, lakini kwa ufupi nikiliangazia ni kusema hivi. Vile bei ya mafuta enzi za Hugo Chavez ilikuwa juu miaka ya 90, serikali ya Hugo Chavez iliwekeza zaidi kwenye miundombinu ya kijamii, kwenye miundombinu ya kielimu, na ilisaidia sana wale maskini waliachwa nyuma. Na tunajua Venezuela kiwango cha rasilimali kilikuwa kimesalia kwa matajiri. Kwa hivyo Chavez na sera zake za kisoshalisti zilikuwa zimetia fora sana. Changamoto iliyojitokeza baadaye ni kwamba bei ya mafuta ilianguka, na pale ndiposa serikali ikashindwa kuweza kuendeleza kuwekeza kwenye miundombinu ya elimu na afya, na uchumi tena ukaanza kudorora pale ambapo serikali hii ya kisosialista ya Chavez na baadaye Maduro kuweza kuanza kukinzana na Marekani. Marekani iliwekea Venezuela vikwazo vya kiuchumi, ndiposa sasa kukawa na kudorora kwa ule uchumi wa Venezuela.
Pia nikimalizia ni kwamba tunajua vile Fidel Castro alifariki kule Cuba, ile usaidizi Venezuela ilikuwa inapata kutoka Urusi, kutoka Cuba iliisha, kwa sababu tunajua pia Urusi wakati huu inapata changamoto zake za kiuchumi kule Ukraine na baada ya kufifia kwa vita baridi. Kwa hivyo changamoto ni nyingi, lakini kihalisia ni kwamba serikali ya Chavez na Maduro hawakuwekeza rasilimali au kujipanga vyema kuweza kudhibiti hali ya kuporomoka kwa bei ya mafuta ghafi. Halafu tena kukinzana na Marekani na mataifa ya magharibi, haya ni madola makubwa yakikutenga uchumi wako kama taifa inayoendelea kama Venezuela utaumia. Kwa hivyo ni mambo mengi tena, alafu tena na Cuba vile, Cuba pia Castro kufifia, kutoweza kuendelea kupatia Venezuela usaidizi. Alafu tena kindani tunajua ya kwamba Venezuela ni taifa ambayo imegawanyika sana. Wale wafanyabiashara, wale ambao wanapendelea sera za kikapitalisti, sera za soko huru, wamekuwa wakifanya juu chini kumtoa Maduro madarakani. Na kwa wakati huu kama taifa limegawanyika nusu kwa nusu, ndiposa tunapata sokomoko hizi za kisiasa kila kukicha.
Haya.
Sasa Profesa Monda, bila shaka unanipata.
Na kupata vyema kabisa, asante.
Sawa sawa. Nini ambacho kinaweza kutuliza ghasia hizi ikiwa mahakama kwa upande wao, kwa upande wa wapinzani hawaiamini kwa sababu walikataa hata kufika mahakamani na kusikiliza. Kwa upande wa ICC wamesema wamekuwa wakifuatilia kwa karibu kile ambacho kinaendelea Venezuela. Nini ambacho kinaweza kikatuliza ghasia hizi ambazo zinaendelea?
Ningesema vitu vitatu. Cha kwanza ni kwamba Marekani ijitoe na kukinzana na Venezuela, na mkondo wa kidiplomasia uongozwe na mataifa ya ukanda kwa wakati huu, iwe Mexico, iwe Colombia na Brazil. Tusisahau ya kwamba marais wa Mexico, Brazil na Colombia ni wale wa enzi za nyuma walikuwa wa socialisti. Kwa hivyo wanaelewana zaidi na Maduro kuliko tuseme serikali ya Marekani ambayo inaonekana au inaangaziwa kama serikali ya kibepari. Cha pili ni kwamba pengine kidiplomasia Maduro apewe pia nafasi ya vikwazo hivi vya kiuchumi au vikwazo hivi tena vya kisheria, ile tisho ya ICC pengine iwekwe kando, na vitisho hivi vya kutoka Marekani vya kisheria vya kimataifa pia viwekwe kando, kwa sababu kama kuna tishio ya kwamba Maduro atajipata ICC kule Hague, hawezi kukubali kutoka madarakani. Kwa hivyo kidiplomasia ufundi huo lazima uwekwe au uendelezwe. Halafu la tatu ni kwamba lazima nafikiria kuwe na serikali ya mpito itakayojumuisha upinzani na wale wasosialista wa itikadi za wastani, ndiposa taifa iweze kujiendeleza, kwa sababu wakati huu hali ilivyo Venezuela ni mbaya tena sana. Zaidi ya nusu ya jamii kule hawana lisho la kutosha. Wengi wao, nusu ya taifa, wamehamia nchi za nje. Kwa hivyo hali ya uchumi ni mbaya, na nadhani sera za kidiplomasia zikitiliwa maanani, basi itasaidia kuweza kutuliza hali tete ilivyo wakati huu Venezuela.
Sawa sawa Prof. Ukijaribu kuangalia unaona kabisa kwamba kuna wapinzani wanaotarajiwa, alafu baadaye wanakuja tena wengine, lakini wote inakuwa ni ngumu sana kuiondoa serikali ya kisocialist. Nakumbuka uchaguzi uliopita alivuma sana kijana mdogo Juan Guaido, ambaye uchaguzi nao ulikuwa ni hivi hivi, baada ya uchaguzi kulikuwa kuna vurugu kubwa, lakini pia tumemwona mwanamama Maria Corina Machado ambaye na yeye pia amekuwa akikamatwa, anawekewa vizuizi, hakuruhusiwa kugombea. Badala yake tumeona Mwanadiplomasia huyu mkongwe, ni mzee, miaka zaidi ya 70, karibu miaka 80, Gonzalez ambaye amegombea, lakini naye pia ameshindwa kumuondoa madarakani Nicolas Maduro. Kwa nini Profesa, inaonekana kwamba hawa wapinzani wanapokezana, mara anakuja huyu anakuja huyu, na tulitarajia mwanzoni kwamba huyu mwanamama ndio pengine angegombea, lakini tumeona hakuwa yeye, amekuwa Gonzalez ambaye aliwahi kuwa balozi, mwanadiplomasia mkongwe, naye pia imeshindikana. Figa ya upinzani hasa Venezuela ni ipi, ama ni nani hasa kiongozi wa upinzani? Maana kila uchaguzi anaibuka mpinzani mpya, sio?
Changamoto iliyopo ni hii ya kwamba nafasi au upana au uwezo wa upinzani kunadi sera zao umebanwa sana na serikali hii ya kisoshalisti ya Maduro, kwa sababu wanaongoza kwa zile itikadi za kikomunisti za enzi za vita baridi. Kwa hivyo upinzani unakandamizwa, katiba hairuhusu uhuru pia wa vyama vingine kuweza kunadi sera zao. Ndiposa unapata kama yule mwanasiasa wa upinzani Maria ni kama ametishiwa kufungwa. Juan Guaido ni kama pia alifurushwa. Na changamoto iliyopo nyingine ni kwamba mataifa ya magharibi ya Ulaya na Marekani, mataifa mengi pia ni kama wa Venezuela wanaona yanapendelea sana upinzani, ya kwamba hawayaamini au Maduro hata akishinda hawatakubali iwe Marekani na mataifa ya magharibi, kwa sababu wanataka kumuondoa. Kwa hivyo pia kuna changamoto ya ndani kwa wafuasi wa Maduro wa socialista wanaona ya kwamba shida zao zote Venezuela zinatoka kwa ubepari wa kiuchumi na wa kisiasa kutoka Marekani na mataifa ya magharibi. Nusu ya taifa ya Venezuela wanaamini hivyo, lakini nusu ya taifa ya Venezuela pia wanaamini ya kwamba serikali ya Maduro sio serikali halali. Kwa hivyo ukipata taifa ambayo inaendelea, ambayo imegawanyika nusu kwa nusu, Venezuela imekuwa huru zaidi ya sasa karne mbili, kukiwa na huu mvutano, na sana sana tunajua mataifa ya Latina Kusini, changamoto yao ni kubwa ni ile pengo kati ya wale maskini na wale wachache matajiri. Kwa hivyo Venezuela imepitia miporomoko kama hii ya kutoka nje, ya kwamba mataifa ya kama Venezuela zimebanwa sana kihistoria na Marekani ambayo imekuwa dola kuu eneo hiyo, ukanda huo. Lakini pia kuna shida za ndani, vile nimesema, ile pengo kati ya wale maskini ambao ni wengi, 90% au 70% ya idadi ya Wavenezuela ni maskini sana. Alafu kuna wale wachache ambao wana uhusiano wa karibu na mataifa ya magharibi na Marekani ya kibiashara, pengine 10% au 20% au hivi, ambao ni matajiri sana. Kwa hivyo utapata kutakuwa na ule ukinzano wa kiuchumi ambapo wale matajiri wataona Maduro ni kama anataka kuchukua mali yao na kuwapa hawa maskini, na hawatakubali haya. Lakini pia wale wafuasi wengi, pengine 70% ya Venezuela wangependa rasilimali zigawanywe kwa njia ya usawa, kwa sababu wanaona hawa matajiri wachache ni kama ni mabepari, wanawaibia maskini rasilimali, ile mafuta ghafi ya Venezuela. Venezuela ni taifa tajiri sana, lakini pato haifikii wale maskini. Kwa hivyo kumalizia ni kwamba changamoto sio tu ya kisiasa, changamoto ni ya kiuchumi, changamoto ni ya historia, kwa sababu matajiri kwa karne nyingi wameshikilia rasilimali za kitaifa. Lakini pia changamoto nyingine ni desturi za kidemokrasia bado hazijakita mizizi, ndiposa tutapata hii hali ya vuta ni kuvute.
Sawa sawa.
Sasa nakushukuru sana Profesa. Wacha tusubiri tuone, maanake inaonekana ukiwa na mafuta alafu sio rafiki wa nchi za magharibi mambo yanakuwa magumu upande wako. Sasa sijui, labda hiyo itakuwa mjadala wa siku nyingine. Tunakushukuru sana Profesa, asante sana kwa kuzungumza nasi. Profesa David Monda akizungumza nasi akiwa New York nchini Marekani. Hivi sasa nafikiri ni usiku sana hapo Prof, eh?
Hapa ni karibu saa 7 hivi, lakini kwa Azam TV, kwa wanahabari nguli kama nyinyi, lazima niwe kazi, mchape kazi, tuendelee mbele kaka, tuendelee.
Asante sana. Asante sana, shukran sana kwa kukatisha usingizi na kuzungumza nasi Profesa David Monda, asante sana. Tunakamilisha hivyo.